Hebu tusikie baadhi ya Wakenya hawa wanasemaje katika kaunti ya Kisii na vilevile kabisa kaunti ya Nandi.
Kazi la BBI likitarajiwa kuwasilisha mapendekezo yao mbele ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Nipo katika mji wa Kisii ambapo ningependa kutangamana na wenyeji kutoka hapa kujua hisia zao ni zipi na labda kupata matarajio yao kutokana na swala hili la leo.
The issue should be supported not as a way of creating jobs for the few ones, but at least as a way of maintaining peace and unity for the little Kenyans who are around.
Mimi naunga mkono Uhuru afanye hivyo, Raila afanye hivi na wengine wamuunge mkono na Ruto. Hiyo ndio inatakiwa nchi iendelee.
Alafu unahisi kwamba itashughulikia masuala ya ufisadi pamoja na ukosefu wa ajira kwa vijana?
Upande ya vijana, vijana hawana makosa, wanapewa kazi mzuri, lakini wale wanakula pesa yao hao wanatakiwa kukamatwa, kwa maana huwezi ukunywa chai bila kuchunga.
Wacha hata tuwe na prime minister, ikiwa ndiye inaweza tuma tuwe na mchafuko wa kila wakati wa uchaguzi, ni afadhali tuwe na hiyo ili nchi yetu iweze kuwa na amani. Kwa hivyo hiyo ninaiunga mkono ipite, ili tupate kubaki na amani wakati wa uchaguzi, tusio kupatwa na mambo kama yale ya vita, machafuko, kutawanyisha kabila kwa kabila, hiyo hatutaki. Kwa hivyo hiyo tumeiunga mkono.
Uhuru wetu huyu rais wetu pamoja na huyu rais wa ule aliyong'ang'ana kupata ambaye ni Raila Amolo Odinga wamejaribu kusupport ili wananchi tufikie haki yetu.
Naam, kama ulivyosikia hapo ni maoni mseto ya wenyeji wa kaunti ya Kisii, wengi wakiwa na matarajio makuu kwamba ripoti hiyo itaweza kushughulikia masuala ya ufisadi nchini pamoja na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurejesheni studio. Langu jina ni Crispin Otieno.